Tumeona Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan namna ambavyo amekuwa akitengeneza mahusiano mema, mahusiano mazuri kwa kufanya ziara nchi mbalimbali ikiwemo Rwanda, ikiwemo Uganda, ikiwemo Kenya, na sasa tumeona ameenda katika shughuli za uapisho wa rais mteule wa Jamhuri ya Zambia ambaye alichaguliwa tarehe 16 mwezi wa 8. Hili jambo linatufundisha kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anapenda mashirikiano, lakini ameendeleza utaratibu wa viongozi waliostaafu huko nyuma kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye na yeye alikuwa na mahusiano na nchi nyingi. Pia nchi yetu imechangia katika ukombozi wa nchi nyingi za bara la Afrika. Lakini leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendeleza utamaduni wa watangulizi wake. Hii kama taifa inatufundisha kwamba Tanzania peke yake haitaweza jambo, lazima iwe na mashirikiano ya kiuchumi, ya kisiasa, lakini diplomasia katika kuhakikisha taifa letu linapata maendeleo ya kiuchumi. Lakini sambamba na hilo tumeona wameambatana pia na viongozi wa chama. Kama tunavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni moja ya vyama vikongwe na vyama vikubwa duniani, hasa bara la Afrika. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanashangaa kwamba kwa nini Mheshimiwa Rais ameenda pale, kwa nini watu wa chama wameenda kule. Itoshe tu kusema kwamba mahusiano haya ni mahusiano ya kindugu, mahusiano ya muda mrefu. Viongozi wote wastaafu wameshiriki katika matukio haya, na kuwakumbusha zaidi ni kwamba hata wakati wa uapisho wa marais wetu kuanzia awamu ya 3, ya 4, ya 5 mpaka awamu ya 6 tumeona marais walikuja hapa na wameshuhudia uapisho wa viongozi wetu. Sasa sio jambo geni kwa wale ambao wanatoa maneno na kuweka propaganda, lazima watambue kwamba taifa hili ni taifa ambalo limejenga katika misingi ya ushirikiano, misingi ya umoja, lakini majirani zetu lazima tuwe nao pamoja, hasa katika kukuza uchumi na masuala ya maendeleo pamoja na ya kisiasa katika nchi yetu. Kwa hiyo haya ambayo yanafanyika, ziara za viongozi wetu, kwanza zinafungua fursa mbalimbali, hasa katika masuala ya mwingiliano katika biashara. Tumeona Kenya kipindi fulani palikuwa na mgogoro, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tangu ameingia migogoro ile imemalizika, biashara zinafanyika, umoja na mwingiliano umekuwa ni mkubwa. Sasa wajibu wetu kama Watanzania ni kuunga mkono jitihada za serikali, lakini kumsaidia Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu azidi kuimarisha uhusiano huu ili Watanzania kwa pamoja tuweze kupata fursa ambazo zitatusaidia.